Mwanadada Happy ambaye ni mama wa mtoto wa Beka Flavour ameweka wazi chanzo kilichosababisha kuachana na baba wa mtoto wake. Katika mahojiano amesema kwamba Beka Flavour baada ya kushuka kimziki alianza kutumia pombe kupitiliza. Kitendo hicho kilimchukiza sana mwanadada huyo na kutopendezwa kabisa na tabia hiyo ya Beka Flavour. Pia ameongeza kwa kusema kwamba Beka Flavour alichukizwa sana na kitendo cha Happy kuonekana kwenye video ya mwanamuziki Ibraah. Jambo hilo lilifanya mwanadada huyo kutimuliwa kama mbwa na kukosa sehemu ya kuishi na kuanza kuishi ofisini kwake. Tuje kwenye maneno ya waja au vipi, kwenye upande wa comment ambao waliweza kumjibu mwanadada huyo, wengine wakienda positive, wengine wakienda negative kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukizungumza. Kuna jamaa hapa anaitwa Maokoto amesema kwamba ndio maana wazee wanaweka TBC, akaweka na emoji ya kucheka. Lakini pia akasema kwamba unaweza, huyu ni Geoffrey anasema unaweza, kumbe ni kiki, kuna ngoma mpya ya Beka hiyo, mi mbona nawajua Watanzania wenzangu. Akaweka pia emoji mbili za kucheka. Huyu anaitwa Dorothy Caroline anasema kwamba wanatafuta kiki kisa video mpya ya Beka. Mwingine anaitwa Tufak, huyu dem anamdhalilisha sana mshikaji, akaweka emoji ya kulia. Mwingine anasema kwamba if a woman is ready to talk about her sex life on social media, be careful with her. Katika kundi la wanawake wapumbavu duniani, nadhani huyu ndo mwenyekiti wao. Huyu anaitwa The Isa Official. Kuna mwingine anaitwa Kambona anasema kwamba hukumbuki mara ya mwisho kufanya tendo la ndoa. Ehe, mfanye tendo la ndoa, mmefunga ndoa, kuwa na adabu na tendo la ndoa, kondoo wewe. Bwana, kuna maneno fulani hapa nimeaziba kuyazungumza kutokana tu na kuheshimu hiki ninachokifanya. Mwingine anaitwa Dom anasema kwa haraka haraka hapa unajiongeza tu, Beka hana mke hapa. Kuna mwingine Vanny Boy ajiita Chui ameweka emoji kama 4 hivi za kulia. Kuna mmoja anaitwa Jackson amesema kwamba jamani, nimelia yani, mnamuuliza mtu mara ya mwisho kupigwa hivyo, media ya hovyo sana hii. Hawa nimewashtukia, anamsupport kipenzi chake, anataka kutoa ngoma aki. Nishasema huyu dem anamchukulia mchizi poa sana, hafu mambo ya ndani anaweka hadharani. Da, demu mjinga sana huyu. Huyu anaitwa Charles Sanders. Kuna mwingine anaitwa Maroki slash Ninja amesema kwamba bro, unauliza hadi kuhusu tendo la ndoa, are you serious? Umeona, akasema da, sema Beka kayakanyaga sana humu. Ni kweli huyu dem sio sahihi kabisa kwa Beka. Sijui huyo anayemsema vibaya ni baba wa mtoto wake. Achukue mfano wa Tesi wa Aslay, anamheshimu sana baba wa mtoto wake. Huyo sio mwanamke wa kukaa ndani ya ndoa, anamzalilisha baba wa mtoto wake. Kuna mwingine anaitwa Momo Collection slash Mwanza anasema kwamba waandishi wa habari hivyo maswali gani hayo? Akana akili haka kadem, ufanye naye tendo la ndoa wakati unahitaji akuoe. Njoo hapa upewe hilo tendo. E bana, watu. Asema mwingine anasema yule jomba na umaarufu wote anang'ang'ania hii inamdhalilisha. Kijana mwenzetu anavuliwa sana nguo ila bado yumo tu. Kaeka emoji za kucheka then kanyosha na mikono juu kwamba bana, hii ni noma. Hizi ni baadhi ya comment ambazo zimeweza kuleta sintofahamu kutokana na mashabiki kuweza kuja juu kuhusiana na penzi hili la Beka Flavour pamoja na huyu Happy, lakini pia tunaona Ibraah yuko ndani hapo, au vipi jamaa? Beka Flavour aliweza kumind kuona mpenzi wake yupo kwenye video na amekuwa kama video vixen kwenye nyimbo moja ya Ibraah. Ni kitendo ambacho kiliweza kumfanya aweze kumind sana. So just drop a comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Hii ni Bongo Pod.